Ujumbe kwa wanawake wa ulimwengu mzima wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusemezeni katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, katika Suratu Nur aya yake ya 31 anasema ya kwamba waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie wanawake wa Kiislamu wazishushe macho yao chini, wahifadhi miili zao tupu zao, isipokuwa yale ambayo yanayodhihirika bila kutaka kwao, na wajitandie wajistiri mwili zao, isipokuwa mbele ya wale ambao ni wanaume wao, ni mahrimu wao peke yao ndo wanastahiki kuona miili zao. Lakini leo cha kushangaza, utawakuta wanawake wa Kiislamu wanaipinga hii aya kwa kwenda kwenye maTikTok, wanazitoa shungi zao, wanajidhihirisha mbele ya mamiliari na mamiliari ya wanaume wasiokuwa halali zao, wanaonesha miili zao, bali wengine cha ajabu zaidi wanabanisha manguo yao, masuruali wanaozivaa wanazibanisha. Wengine cha ajabu zaidi katika kumpinga Allah wanavaa suruali za kuwabana, kisha wanaanza kukata viuno kwenye maTikTok, kwenye maFacebook, kwenye maWhatsApp na mastati zao mbalimbali. Mwogopeni Allah, enyi dada zangu, mwogopeni Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anatutahadharisha sisi tunaokuambieni kila wakati, sisi ambao hatuchoki katika kukuiteni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutahadharisha, anatuambia katika Qur'ani, dharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Waache, waache, msichoke nao wala msisumbuke nao, waache wakule wakunywe, wengine wanakunywa mpaka pombe. Waache wakule wakunywe, wafanye starehe wanazozitaka, waende kwenye mabaa, waende wacheze miziki kwenye maTikTok, wasivae vizuri kisheria, waache wafanye haya. Ipo siku fasaufa ya'lamun, ipo siku watajua. Watajua nini? Fasaufa ya'lamuna hina yarauna al'adhaba man adallu sabila. Ipo siku ambayo wataiona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wanakukejelini, wanasema ya kwamba hawa muda wao umeshapita, wameshapoteza wakati wao. Sasa hiyo siku ndo atajua ni nani baina yenu ambaye kapoteza muda wake katika dunia. Tumwokope Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu, acheni haya ambayo mnayofanya kwenye maTikTok. Dada zangu, acheni kudhihirisha miili zenu kwa wanaume wasiokuwa halali yenu. Siku ya Kiyama.